Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? E bwana, vita ambavyo vimekuwa vikiendelea baina ya gavana wa Machakos Alfred Mutua na aliyekuwa mke wake Lilian Nganga vimechukua mwelekeo mwingine katika mkondo wa kisheria. Na hii ni baada ya gavana Alfred Mutua kuhamisha shares zote za kampuni waliokuwa wanaimiliki pamoja na aliyekuwa mke wake Lilian Nganga. Najua utakuwa unajiuliza Alfred Mutua alihamisha shares na kuzipeleka wapi? Ila inasemekana alizihamisha hadi kwa akaunti ya dada yake mdogo anayeitwa Ann Mutua. Alfred Mutua na aliyekuwa mke wake Lilian Nganga hawajakuwa katika mahusiano mazuri tangu kuvunjika kwa ndoa yao miezi michache iliyopita. Lilian Nganga alipochukua uamuzi wa kuendelea na maisha yake na msanii Juliani. Kulingana na habari zilizoko ni kwamba Lilian Nganga tayari ni mjamzito na ujauzito huo ni wa Juliani chini ya mwaka mmoja tu wa kutoka kimapenzi na msanii huyo. Na Lilian Nganga amekuwa kwenye vita vizito na Alfred Mutua kuhusiana na ugawaji wa mali hiyo waliokuwa wanaimiliki pamoja ambayo ni hoteli ya kifahari. Lilian ashatoa statement yake na stakabadhi halali za ugawaji wa mali hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya maneno yake yalisoma hivi: This is to notify the public that after a detailed inquiry into the transfer of the 1,800 shares, the registrar of the companies on 6th May 2022 found merit in the complaint by Mrs. Nganga and has reversed the entry in the company and the fraudulent transfer of the 1,800 shares. The current position, therefore, is reflected in the attached CR12 dated 9th May 2022, in which Governor Alfred Mutua and Mrs. Lilian Nganga hold 2,000 shares each, effectively making them 50% shareholders each in Dash Enterprises Limited and by extension A&L Hotel in Machakos. Kulingana na Lilian Nganga, anasema alichotaka kufanya Alfred Mutua ni ukosefu wa kufuata sheria kwa kujaribu kutransfer shares hizo bila kumuhusisha yeye. Ila kwa sasa Lilian Nganga ameshinda kesi na mali yote ipo mikononi mwake. Na kama una maoni au mapendekezo, basi hakikisha umeniachia hapo chini kwenye comment section, mtazamaji wangu. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.